Yes bana, mbele yako ni mwamba shabiki na mwanachama wa Young Africans Baraka Yanga. Uko vizuri kaka?
Niko fresh kabisa mwanangu. Kwema sana.
Tambo sana ndugu yangu.
Kweli si unajua mitikasi mingi, harakati nyingi, lazima kuna muda maisha mengine yaendelee, si unajua? Kwa hiyo unaelewa.
Bwana, kilichonisukuma leo kuja hapa kumuhitaji Baraka na Kizinga. Nimesikia fununu kwamba Baraka, Kizinga na wenzie ndio chanzo cha kocha kufukuzwa.
Bila shaka. Kwa sababu sisi tunawakilisha mashabiki walio wengi sana wa Young Africans ambao walikuwa wanatamani kuona siku kocha Pedro Gonçalves anatundika daruga ama anatoka manyoya, na sio kwa sababu labda ya chuki ama vipi, hapana, ni kwa sababu ya mwendelezo wa kile ambacho alikuwa anakifanya. Ngoja nikwambie kitu, washabiki wa Young Africans ni wavumilivu sana. Yaani inapokuja swala la kukupigania mchezaji, la kumpigania kocha, kupigania viongozi wetu na kuipigania timu yetu, sisi bwana tunawapigania sana. Washabiki wa Yanga tunajitoa sana. Pedro Gonçalves mara kadhaa alishatokea watu kadhaa kumuongelea vibaya, lakini tukaamini kwamba ana muda mchache tangu aje, pengine angehitaji muda zaidi ili aweze kuonesha kile ambacho yuko nacho, lakini ameonesha tofauti na tumempa muda wa kutosha, tumemvumilia sana, lakini hakuweza kufanya kile ambacho pengine tulitegemea atakionesha. Amekuwa akirudia makosa yale yale kwa muda mrefu, lakini pia amesahau kwamba Young Africans ni mabingwa wa muda wote wa ligi NBC Premier League, lakini pia ni klabu bora kwa sasa barani Afrika, especially kwenye East Africa hii. Kwa hiyo tunataka kutunza heshima yetu, tunataka kuendelea pale ambapo tumefika. Si umeelewa? Sasa inapotokea tunaona kuna viashiria vya sisi kushuka au kuna viashiria vya sisi kupoteza heshima hiyo, lazima tuwe wakali. Pedro Gonçalves alianza kuonesha viashiria vya Young Africans kuporomoka ama kushindwa kuendelea kukaa katika ubora wetu. Niambie kwa nini? Pedro amekuwa sababu ya Young Africans kupata suluhu nyingi sana kwenye msimu huu. Sawa, kutokana na namna anavyopanga kikosi, namna anavyofanya sabu, lakini pia alivyokuwa mgumu kushaurika. Tumeshuhudia mechi ya Simba na Yanga pale Zanzibar. Ile ya kwanza kabisa ambayo Simba wanashinda goli moja. Ukijaribu kuiangalia kwa umakini, mimi nasema ile ya kwanza Simba ambayo walipata goli moja, sawa, alafu likawa la offside, sawa. Ile mechi kama unaifuatilia vizuri, makosa mengi sana ya mwalimu yalikuwepo kwenye upangaji wa kikosi. Tukasema it's fine, pengine ni mechi ya dabi, mechi yake ya kwanza inawezekana ikawa ina pressure. Amepata mechi ya pili pale pale Zanzibar, sawa. Tumeshuhudia tena Simba akija akitufunga goli la mwisho dakika za jioni kwa uzembe wa kwake mwenyewe. Alianza Yao Kouassi Attohoula vizuri kwenye kikosi, akaja akamtoa, sawa. Badala ya kumtoa Simba akaudominate mchezo. Maana yake nini? Unaweza ukawa na mchezaji mmoja lakini akawa na effect kubwa sana kwenye timu. Wote tunafahamu kama wachezaji wa Young Africans tumekuwa wakicheza kwenye ubora kwa muda mrefu, lakini tunakumbuka pia ni binadamu, nao wanachoka na kuna muda wanatamani kupata mtu mwenye nguvu ya kweli, mwenye hari ya mchezo ambaye anaweza kuwaboost na kuwafanya wakaingia kwenye mchezo. Yao Kouassi amekuwa kwenye majeraha kwa muda mrefu. Amerudi akiwa anatamani kuipigania timu yake, anatamani kuonesha kwamba sasa nataka kutumikia hii timu, na wachezaji wanaamini uwezo wa Yao Kouassi Attohoula, sawa, na wanaona impact yake akiwa kiwanjani. Sasa inapokuja wakati au inapofika wakati mwalimu anashindwa kuliona jambo hilo au kuona uthamani au umuhimu ya Yao Kouassi Attohoula kwenye kikosi, sisi tunashindwa kumuelewa, na mara kadhaa akiwa amemdhihirishia pale anapopata nafasi ya kucheza. Sasa tunashindwa kujua kwa nini anafanya hivyo. Mechi ya Zanzibar akatugharimu tukapoteza mbele ya Simba, lakini pia tumekuja Meja Isamuhyo amefanya makosa yale yale. Yao Kouassi ambaye alionyesha kwamba lilionekana pengo lake badala ya kutoka, amekuja akamweka tena bench. Ya Simba wakafanikiwa kupata magoli mawili ya haraka kutokana na uzembe wa kutokuwepo kwa Yao Kouassi kwenye kikosi. Sio, umeelewa? Badala yake amekuja kuingia sabu. Alivyokuja kuingia sabu mchezo umebadilika, Simba tumewadominate na mechi ikawapalia Simba. Maana yake inaonyesha kwamba Yao Kouassi ni mchezaji wa muhimu kwenye kikosi chetu, lakini yeye haoni umuhimu wake. Ndio kwanza yeye anamuona kama ni mchezaji wa mbadala. Na mara kadhaa benchi la ufundi na makocha wasaidizi wamekuwa wakimshauri kwamba bwana, huyu ni mchezaji wa muhimu, kama yupo mzima hakuna mtu wa kumweka benchi, lakini yeye amekuwa kiburi na hasikii kwenye hilo. Haya, tuje kwenye mechi ya jana.
Mechi ya jana anarudia makosa yale yale. Yao Kouassi anaipandisha timu, Yao Kouassi anakaba kwa discipline, Yao Kouassi anapiga cross, Yao Kouassi anajua kuposesi mpira, anakaba kwa nidhamu. Yaani ni mchezaji ambaye ni fullback kwa mimi, kama mimi sijawahi kuona fullback kama Yao Kouassi Attohoula. Anaenda kumtoa, anaenda kumchukua Max Nzengeli kumweka namba 2. Jamani, Young Africans tumefikia huko kweli, Max Nzengeli kucheza namba 2. Kwa hiyo tunagundua ya kwamba huyu kocha tena hakuwa na malengo mazuri na timu yetu. Unajua hii nchi ina mambo mengi. Sawa, tunaweza si tukadhani labda ni udhaifu wa kocha, lakini ukakuta kuna mambo ya kimkakati pia kocha tayari ameshakutana nayo kwamba sasa inabidi Young Africans uipoteze kwenye mfumo au kwenye ramani. Vinawezekana. Nchi yetu tunaijua. Kwa hiyo
Hili la kocha kuondoka ni mashabiki ndio mmetaka ama ni uongozi umemfukuza moja kwa moja?
Of course ni mashabiki Young Africans ama viongozi wa Young Africans hawawezi kufanya kitu ambacho kinahusu Young Africans moja kwa moja kama timu bila
Baraka, wenyewe ndio mmefanya hivyo, sio viongozi wamefanya hivyo.
sisi mashabiki ndio tumetaka hiko kitu, na ndio maana uliona katika mechi ikiwa inaendelea au inakaribia kuisha, mashabiki walitoka na wakaanza kuongea kwamba hawamtaki kocha. Kile ni kiashiria kibaya sana kwa mwalimu, maana yake washabiki wamekuchoka. Kama waliweza kuvumilia kwa muda mrefu, walikupa muda wa kutosha, maana yake sasa na wao wameshindwa kuvumilia na wamechoka, na wao ndio wanaokufanya wewe uendelee kuwepo hapa, kwa sababu furaha ya mashabiki ni kuona timu inafanya vizuri, timu inacheza kwa utulivu, watu hawana pressure timu yao ikicheza. Lakini ilifika wakati Young Africans tulikuwa tuna mashabiki wa Yanga tunaiangalia timu kwa pressure. Sasa sisi tukashinikiza kwamba kocha hatumtaki. Tunawashukuru viongozi wetu wakaamua kulifanya hilo haraka iwezekanavyo, kumsimamisha mkataba wake na kumuondoa Pedro Gonçalves. Maana yake nini? Viongozi wa Young Africans wanasikiliza sana mashabiki, na hii ni tofauti na vilabu vingine. Kuna vilabu ambavyo mashabiki hawana nguvu, mashabiki hawana kauli kwenye timu yao, tofauti na Young Africans. Young Africans mashabiki wana kauli, wakikupigania utakaa, wakisema wamekuchoka baba utaondoka. Hiyo ndio Young Africans. Yaani shabiki Young Africans ana nguvu kuliko chochote kwenye klabu ya Young Africans, na tunashukuru nguvu hiyo viongozi wetu wamethamini na wanaiheshimu. Ndio maana sisi tunaipenda timu yetu. Sawa. Pedro Gonçalves alikuwa anapoelekea Young Africans tulikuwa tunaenda kuona kabisa tunaenda kupata shida kuchukua ubingwa huu ama kuutetea ubingwa huu.
Lakini wengine ambao wanasema pengine kufungwa na Simba na kutoa sare pia ndio sababu kubwa.
Ni moja ya sababu pia, kwa sababu hili kocha uondoke ni timu ifanye vibaya. Kufungwa na Simba, kutoa sare ni kufanya vibaya kwa Young Africans. Maana yake tumemdominate miaka yote. Hakuna makocha wote waliokuja wanafanya vizuri mechi na Simba. Lakini pia kuna suluhu nyingi tumezipata msimu huu zisizokuwa na kichwa wala miguu. Yaani ni suluhu ambayo unaona haya ni matatizo na uzembe wa mwalimu tumezipata. Kuna wachezaji wetu tunawalipa gharama kubwa, tunawalipa mishahara mikubwa, lakini hatuwaoni kwenye kikosi, hawachezi. Yeye kufanya rotation pia ni changamoto kwake. Kibaya zaidi hasikilizi ushauri. Tumemletea Morris, yupo pale Mobedi, yupo pale Walter Harrison, meneja wa timu, wote wanamshauri, lakini inaonekana si msikivu. Yeye anachokiamini yeye ndio anachokifanya. Sasa mpira uendi hivyo, ndio maana kuna technical staff, maana yake ushirikiane na wenzako. Sasa kama kashinda kushirikiana nao, akashirikiane nao huko kwa Ureno, akamrudisha Ronaldo Manchester United.
Baraka, shukrani sana.
Asante bwana.